Pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Naomba tafadhali, kama utajisikia vyema sema hapo hapo, ukijisikia kusimama njoo hapa. Madam Suma Mwaitenda, tafadhali karibu.
Taifa jijini Dar es Salaam, lakini amewasili Zanzibar naye amekwenda kumpokea. Lakini ilikuwa ni lengo langu kumshukuru katika hadhara hii. Kadhalika kipekee na mshukuru mkuu wa wilaya Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi, asante sana. Kadhalika katibu mkuu Wizara ya Habari na Michezo Bi Fatma Hamad, asante sana. Tunaposema sisi tuna watu, ndio tunamaanisha hivi, kuanzia viongozi, wakuu wa taasisi, bodaboda, bajaji, daladala, mama ntilie, wavuvi, wote ni watu wetu, na kwa namna tofauti wamekuwa wakidhihirisha ama kuonesha wananchi wao. Na kuelekea kilele cha wiki wa wananchi tarehe 29 pale kwa Mkapa, wiki yote hii tutaweza kuona wananchi hawa wakionyesha wananchi wao kwa kufanya matukio mbalimbali ya kijamii huko waliko katika mikoa, wilaya, mitaa ambapo wako na katika matawi yao. Na sisi katika ngazi ya kitaifa tunawahimiza kufanya hivyo, kama ambavyo leo tumeweza kusikia historia ya mzee Karume, Mwenyezi Mungu amrehemu, azidi kumtunza na kumwepusha na adhabu ya kaburi. Wanasema asiyejua historia yake ni mtumwa. Lakini leo hii wananchi kwa mara ya tatu, sababu kila mwaka tunakuja Zanzibar na tunaweza kuifahamu na kuisemea historia hii, tumeweza kufahamu. Kwa hata wale watoto, vijana na wanaokuwa wanaweza kujua kwamba wananchi spirit yao ni nini, wanawiwa na nini, kupitia yale makubwa ambayo mzee wetu ameweza kuifanyia tasnia ya mpira na vilabu vyetu hivi viwili, kwamba hata majengo ya vilabu hivi viwili yeye ndo alitoa pesa za kuyanunua na kuyajenga. Hata jina la watani wetu wamepewa, sasa sijui atakwenda kulibadili, sifahamu, lakini jina walipewa na mwasisi wetu, jina ambalo wanalitumia kwa sasa. Sasa bila kupoteza muda, kwa mwaka huu wa 2020 na 21, wiki ya mwananchi, tunahimiza wananchi wetu wafanye nini? Cha kwanza, kutoa misaada kwa wenye uhitaji. Cha pili, kufanya usafi. Cha tatu, kutunza mazingira kwa kupanda miti. Sababu kadhalika hata kufanya usafi ni kutunza mazingira. Lakini kutoa msaada mbali na kwa wahitaji kama vituo vya watoto yatima, lakini mahospitalini pia tunahimiza waweze kufanya kwa namna yote ile shughuli ambazo wanaweza kuzifanya kurejesha kwa jamii yao, tunawahimiza waweze kuzifanya, na wakifanya wachukue rekodi ya yale matukio watutumie. Mwishoni nitahitaja namba ambayo kupitia kwayo tunawahimiza watume matukio yote ambao wameyafanya, na sisi tutaweza kuyapandisha kwenye application ya Yanga, kwenye social media pages za club yetu, Instagram, Facebook na Twitter, wayatume. Lakini pia kuelekea kilele tarehe 29 pale kwa Mkapa, kutakuwa kuna burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wetu wa Bongo Flava. Wananchi wote najua mnawafahamu wasanii wa Bongo Flava ambao hata mwaka jana walikuwepo. Kuelekea kilele kuanzia kesho tutakuwa tunatambulisha mmoja mmoja kwenye peji zetu, lakini niwafahamishe wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kwamba wasanii wa Bongo Flava watakuwepo kutoa burudani, wasanii wa Bongo Movie watakuwepo, sarakasi, baiskeli, burudani zote kuanzia saa 2 kamili asubuhi mageti yatafunguliwa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo tunawahimiza, tunawakaribisha wanayanga kutoka mikoa yote ya Tanzania, wilaya, kata, mtaa, kijiji kwa kijiji, tuje tuweze kusherehekea, sababu kilele cha wiki ya mwananchi ni sherehe kwetu sisi wananchi, kwamba mbali na kutambulisha wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia tunapata nafasi ya kukutana, kufurahi, kuongea, kujumuika na kuburudika na kufurahia wananchi wetu.
Sababu hiyo ndio dhana nzima ya wiki ya mwananchi. Mbali na wasanii wa hapa nchini, kwa mara ya kwanza kabisa sisi kama wananchi tumeleta msanii kutoka nje kwa ajili ya kilele. Nimtaje nisimtaje? Mna uhakika? Nipeni dakika moja. Kwa mara ya kwanza kabisa wananchi tumemleta msanii kutoka nje ambaye anaitwa Antoine Christopher Agbepa Mumba. Ni nani? Kumbe mnamjua. Basi Koffi Olomide atasherehesha kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 29 kwa Mkapa. Tujaze basi.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.